Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, juu ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao za kimichezo. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapo nazungumzia mabingwa wa kihistoria Return of Champion, ameweza kurejea kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara kwa kishindo kikubwa sana. Umeweza kushuhudia wakiweza kushinda michezo miwili mfululizo, huku hawajapata sare hata moja, pia hawajapoteza mchezo hata mmoja, na kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakishika nafasi ya pili baada ya kuweza kukaa hapo kwa muda mrefu kidogo. Sasa unafahamu kwamba ligi kuu Tanzania bara imeweza kusimama mpaka pale tarehe 16 ya mwezi wa 10 mwaka huu, na hiyo yote ni kuweza kupisha mashindano ya kuweza kufuzu kombe la dunia kule nchini Qatar, na Tanzania ni moja kati ya watu ambao wanatafuta tiketi ya kuweza kuona namna gani ya kuweza kufika pale nchini Qatar. Na leo hii pia na wao wana mchezo dhidi ya Benin, mchezo wa marudiano, huku Tanzania akiweza kushika nafasi ya pili kwenye kundi lao akiwa na alama zake 4, huku Benin akiwa na alama zake 7 baada ya kuweza kumpiga Tanzania pale kwa Mkapa. Sasa leo hii Yanga wako uwanjani, mchezo wa kirafiki ambao wanasema kwamba wanaendeleza ile pre-season ambao walikuwa kuipata vyema msimu uliopita. Sasa hivi sasa wanaiendeleza baada ya kuweza kupata nafasi hii na wachezaji baadhi ambao bado wamebakia kwenye kikosi, au mwalimu amesema kwamba bado ataendelea nao na program. Na leo hii wana mchezo dhidi ya JKU kutoka kule Zanzibar, na mchezo huu unaambiwa kwamba utaenda kupigwa pale majira ya saa 1 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Uwanja utakuwa ni Azam Complex Chamazi pale, uwanja wa Azam FC. Sasa leo hii kuna wachezaji takriban kama 11 hivi watakosa mchezo huu wa leo. Wengi wao ni wachezaji ambao wanacheza first 11 kuna kikosi cha Yanga, na wachezaji kila mmoja na sababu zake ambazo zimemfanya asiweze kutokea katika mchezo huu. Kwa kuanza kwa haraka haraka, niko na Djigui Diarra. Huyu ni goalkeeper namba 1 wa klabu ya Young African. Leo hii atakosa mchezo huu kwa sababu ameelekea kule kwao Mali, kwa sababu ameorozeshwa katika kikosi ambacho kinaenda kucheza mchezo wa kimataifa wa kufuzu kombe la dunia. Kwa hiyo Djigui Diarra yuko na kikosi chake cha Mali. Mtu mwingine hapa nazungumzia Shomari Kibwana. Shomari Kibwana unafahamu kabisa yeye na yeye pia yuko na majukumu yake na kikosi cha Taifa Stars Tanzania hiyo dhidi ya Benin leo hii, pia atakuwepo uwanjani Shomari Kapombe. Kwa hiyo leo hii atakosa mchezo huu dhidi ya JKU wa Yanga. Pia mtu mwingine anazungumzia beki namba 2 Djuma Shaban. Unafahamu kwamba Djuma Shaban aliweza kuondoka yeye pamoja na Jesus Moloko. Kwa hiyo wote wao wawili leo hii watakosa mchezo huu, wako pale DRC ya Congo kuangalia namna kuweza kuisaidia timu yao ya taifa. Mtu mwingine ni Khalid Aucho, pia yupo. Kuna Yacouba Songne, huyu ameenda kwao kule Burkina Faso kuweza kuisaidia timu yake kuweza kufuzu kombe la dunia. Pia yupo Ramazani Kabwili, pia ameweza Kwenye kikosi cha timu ya taifa. Pia yupo Zawadi Mauya ambaye alikuwa hajaitwa lakini sasa hivi ameweza kuitwa baada ya Mzamiru Yassin kuweza kupewa kadi mbili za njano na kwa hiyo atakosa mchezo huu, lakini Mauya ndo anashika nafasi yake leo hii. Mwamnyeto, beki namba 5 pale kwenye timu ya taifa ya Tanzania leo hii atakosa mchezo huu. Pia yupo Dickson Job, pia yupo Marashi ya Kalafu, hapa nazungumzia Faisal Mtoto. Bana, hii ndio orodha ya watu wote ambao watakosa mchezo huu wa leo. Weka maoni yako hapo chini kwenye.